Ni furaha iliyoje kuwa na asubuhi nyingine iliyo njema. Tazama ndege wanaruka angani, wakitoa sauti zao mbalimbali, wakimtukuza Mungu. Leo ni Januari 10. Kichwa chetu cha somo kinasema Mungu atatimiza haja zangu. Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Na tuombe kabla ya tafakari hii ya kesha la asubuhi. Tuombe. Kristo, tunashukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunashukuru kwa ajili ya afya na uzima. Kuwa pamoja nasi katika tafakari hii ya kesha la asubuhi. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ni vigumu kuonyesha imani iliyo hai tunapokuwa gizani na katika hali ya kukata tamaa. Lakini kipindi hiki ndicho kipindi hasa ambacho tunatakiwa kuonesha imani. Lakini mtu mmoja anasema, sijisikii katika nyakati hizi kuomba kwa imani. Sawa, halafu utamruhusu shetani kupata ushindi kwa urahisi kwa sababu hujisikii kumpinga. Anapoona kuwa una uthabiti mkubwa wa msaada wa nguvu ya kiroho, atafanya juhudi zozote kukusukumia mbali na Mungu. Kama atafanikiwa kukupeleka mbali na chanzo cha nguvu ya kiroho, anajua utatembea gizani na dhambini. Hakuna dhambi kubwa kuliko ya kutokuamini. Na kama kutakuwa na kutokuamini moyoni, ipo hatari kuwa itadhihirika. Midomo inatakiwa ifungwe lijamu ili isije tokea kwamba kwa kutamka hali hii ya kutokuamini mtakuwa sio tu mnaweka mvuto unaoharibu kwa wengine, bali pia mnajiwekea wenyewe katika eneo la adui. Kama tunamwamini Mungu, tunavikwa haki ya Kristo na tunakuwa tumeshikilia nguvu zake. Tunahitaji kuongea na mkombozi wetu kama aliye karibu kabisa nasi. Tumepewa fadhila kubeba vitambulisho vya imani yetu, upendo, furaha na amani. Tunapofanya hivi, tunaweza kuwasilisha hoja kuu za msalaba wa Kristo. Tunapojifunza kutembea kwa imani na sio kwa hisia, tutapata msaada kutoka kwa Mungu pale tutakapomhitaji, na amani yake itakuja ndani ya mioyo yetu. Haya ndiyo maisha rahisi ya utii na imani ambayo Henoko aliyaishi. Kama tukijifunza somo hili la imani sahihi, maisha yetu yatakuwa na ushindi alioupokea kwamba alimpendeza Mungu. Kama tukiamua kuweka roho zetu kwa Mungu katika kufanya mazoezi ya kuishi kwa imani, ahadi zake zitatimia kwetu, kwani hatakuwa na kikwazo isipokuwa imani yetu. Tuombe. Kristo Yesu Mfalme, tunashukuru kwa ajili ya somo hili. Tupatie nguvu kwa kupitia Roho yako Mtakatifu tuweze kuishi kwa imani wala sio kwa hisia, ili tuweze kukudhihirisha wewe maishani mwetu na kumpinga mwovu shetani. Tembea nasi katika siku ya leo, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
My only hope is you. My only hope is you. My only hope is you, Lord. From early in the morning till late at night, my only hope is you. And my only peace, my only peace is you. My only peace is you. My only peace, yes, my peace is you, Lord. From early in the morning till late at night, my only peace is you. And My only joy, my only joy is you. My only joy,